Ni mara moja katika historia itaandikwa ya kwamba ilifanyika CHAN Tanzania na wachezaji hawa 11 walianza, hawa walikuwa kwenye reserve, lakini timu nzima ilikuwa na wachezaji hawa ambao wamechaguliwa. Itakuwa ni historia ya kwamba coach mzalendo Hemed Morocco na wasaidizi wake wameongoza timu katika jambo hili. Itakuwa ni historia kwamba kuna watu kutoka Dodoma 900 walisafiri kwa SGR kwa mara ya kwanza kwenda kuishangilia timu ya taifa. Itakuwa ni historia, itakuwa ni historia, itakuwa ni historia. Sisi tuna sehemu yetu, lakini wachezaji ndio wanabeba hili jukumu. Tunawategemea ikilazimu wakafie uwanjani, lakini wajenge heshima ya nchi yetu. Tuko tayari kupokea matokeo yoyote ya mchezo, lakini Watanzania wakiongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wanategemea matokeo ya aina moja tu, nayo ni kushinda. Wakishindwa, wakitoa sare, ni matokeo ya mchezo, tutapokea, tutawashangilia. Watakuwa wamepoteza mechi ya kwanza, hawajapoteza fainali, lakini sisi mategemeo yetu ni kwamba kila mechi tuingie kwa plani A kushinda, plani B kushinda, plani C kushinda, lakini hilo linahitaji jasho na damu. Kwa mimi na imani mwalimu kafanya kazi yake vizuri kimbinu, kimikakati, kigame plan na kadhalika, lakini wa kuya execute haya ni wachezaji pale uwanjani. Kwa hiyo kama nilivyoongea kwenye maelezo yangu ya mwanzo, tunahamasisha Tanzania, lakini wana Dodoma ambao tutakwenda dakika ya kwanza tumeshinda, tushangilie; tumefungwa, tushangilie; dakika 90 tushangilie wachezaji wetu. Kwa hiyo ndio kauli yangu kwao, lakini msisitizo wangu ni kwamba wajue wamechukua dhamana kubwa sana ya kupeperusha bendera yetu.